Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Maafisa wa usalama wa nchi za magharibi wameliambia gazeti la The Washington Post kwamba Moscow na Tehrani zimeimarisha uhusiano wao wa kiulinzi chini ya makubaliano ambayo ndege zisizokuwa na rubani zilizoundwa na Iran zitatengenezwa Urusi kwa ajili ya operesheni ya kijeshi huko Ukraine. Makubaliano ya kuipa Urusi droni hizo yataiwezesha Moscow kupanua kwa haraka safu yake ya ndege zisizokuwa na rubani za bei nafuu na zenye ufanisi wa hali ya juu, gazeti la The Washington Post liliripoti likiwanukuu watu watatu walioficha utambulisho wao. Duru zinaashiria kuwa makubaliano hayo kati ya Tehran na Moscow yalikubaliwa mapema mwezi huu nchini Iran. Kulingana na The Washington Post, Urusi na Iran zinafanya mbio kuhamisha mifumo muhimu ili kuanza uzalishaji ndani ya miezi michache ijayo. Taarifa zinaeleza kuwa mpaka sasa vikosi vya jeshi la Urusi vimetuma droni zisizopungua 400 nchini Ukraine zilizotengenezwa na Iran kuendeleza mashambulizi yake ya anga bila kukoma kwenye miji ya Ukraine. Kulingana na taarifa, droni hizo ndizo zilizotumika kulipua miundombinu ya umeme ya Ukraine. Madai ya kusafirisha silaha kutoka Iran hadi Urusi yaliibuka miezi hivi karibuni baada ya Moscow kuanza kutumia ndege zisizokuwa na rubani aina ya kamikaze nchini Ukraine. Marekani na washirika wake wanadai kuwa Iran imekuwa ikiipatia Urusi droni hizo kinyume na azimio la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Hussein Amir amesema baadaye kuwa Iran iliipatia Urusi idadi ndogo tu ya droni hizo miezi kadhaa kabla ya mzozo kuanza. Msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov alisema mnamo mwezi Oktoba kwamba silaha zote zinazotumiwa na wanajeshi wa Urusi ni kutoka kwa akiba yake ya ndani na maswali yote yanaweza kujibiwa na Wizara ya Ulinzi. Wakati hayo akijiri, Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak ameahidi kutoa msaada wa pauni milioni 50 sawa na dola milioni 60 kwa Ukraine. Msaada huo wa Uingereza utajumuisha teknolojia ya kisasa ya ulinzi wa anga. Sunak ameahidi msaada huo wa kijeshi kwa Kiev katika safari yake ambayo haijatangazwa katika mji mkuu wa nchi hiyo Kiev siku ya Jumamosi. Kifurushi kipya cha msaada kutoka Uingereza kinajumuisha bunduki 125 za kuzuia ndege zisizokuwa na rubani pamoja na rada. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye alikutana na Sunak huko Kiev, aliita Uingereza kama mshirika mkubwa zaidi wa Ukraine. Mataifa yetu mawili yanajua maana halisi ya kutetea uhuru, Zelensky aliandika kwenye Twitter baada ya kukutana na Sunak. London ni mshirika wa karibu wa Kiev na imekuwa ikimimina silaha mbalimbali nchini humo toka Urusi ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi mwishoni mwa mwezi Februari mwaka huu. Moscow imeonya mara kwa mara mataifa magharibi dhidi ya kutuma silaha nchini Ukraine, ikionya kwamba msaada kama huo utaongeza uhasama baada ya kumaliza mzozo uliopo. Kwingineko ni kuwa wizara ya mambo ya kigeni ya Iran imezilaumu jumuiya za kimataifa kwa kukaa kimya kuhusu ghasia zinazoendelea nchini humo. Mapema wiki hii Tehrani iliripoti mashambulizi ya raia na vikosi vya usalama yanayofanywa na watu wasiojulikana katika maeneo mengi nchini humo. Ni jukumu la jumuiya za kimataifa kulaani vitendo vya kigaidi vinavyofanywa hapa Iran na sio kutoa hifadhi kwa watu wenye misimamo mikali, wizara hiyo ilisema katika taarifa yake. Hata na hivyo, waendelezaji wa machafuko kutoka nje ya Iran hawajajibu chochote kutokana na kauli hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya Iran imesema Tehrani itafungua kesi dhidi ya wahalifu hao na serikali zinazowaunga mkono. Taifa letu la Irani na hata jumuiya za kimataifa zimeshuhudia mauaji ya raia wasiokuwa na hatia pamoja na vikosi vya usalama huko Iza, Isfahan na Mashhad katika siku za hivi karibuni. Wizara hiyo ilifichua na kuongeza kuwa mashambulizi yanayofanywa na wageni kutoka nje yamesababisha vifo na kujeruhi baadhi ya Wairan wakiwemo wanawake na watoto. Hapo awali Tehrani ilishutumu Marekani na Uingereza moja kwa moja kwa kuhusika katika machafuko ya hivi karibuni chini ya kichaka cha kupinga kifo cha Mahsa Amini, mwanamke wa Kikurdi mwenye umri wa miaka 22 aliyefariki mikononi mwa maafisa wa maadili. Wakati hayo akijiri, mmiliki mpya wa mtandao wa kijamii wa Twitter Elon Musk amebatilisha marufuku ya maisha ya kutumia mtandao wa Twitter kwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump. Watu wamezungumza, Trump atarejeshwa, Musk aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter baada ya siku ya Ijumaa SpaceX na mkurugenzi mtendaji wa Tesla kuzindua kura ya maoni ya Twitter wakiuliza, je, akaunti ya Rais Donald Trump katika Twitter inapaswa kurejeshwa? Zaidi ya watu milioni 15 walishiriki katika shughuli hiyo, huku asilimia 51.8 wakipiga kura ya ndio na asilimia 48.2 wakipiga kura ya hapana. Licha ya matokeo hayo, Trump mwenyewe alichapisha katika ukurasa wake wa mtandao wa Truth Social akisema kwamba Hatarejea katika mtandao wa Twitter. Mitandao ya Twitter, Facebook, Instagram pamoja na Snapchat zilimpiga marufuku Rais Trump muda mfupi tu baada ya wafuasi wake kuvamia majengo ya Capitol Hill mjini Washington mnamo Januari 6 mwaka 2021 katika jaribio la kuzuia Congress kuthibitisha ushindi wa Rais Joe Biden. Twitter ilisema wakati huo kwamba Trump, ambaye alidai kuibiwa katika uchaguzi wa mwaka 2020, alikuwa akichochea vurugu kwa machapisho yake. Habari za kurejeshwa kwa Trump kwenye mtandao wa Twitter zilikuja siku chache baada ya kutangaza nia yake ya kugombea tena urais katika uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2024. Mapema siku ya Ijumaa, mmiliki mpya wa Twitter Elon Musk alirejesha akaunti kadhaa za baadhi ya watu wenye hadhi ya juu ambazo zilipigwa marufuku hapo kabla. Shirika la utangazaji la Marekani la CBS News lilitangaza siku hiyo kwamba litaacha kutumia mtandao wa Twitter, likitaja kutokuwa na uhakika juu ya sera ya jukwaa hilo chini ya Elon Musk. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One Radio. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7